Kila kona, kila area, kila sehemu kumekuwa kukisemwa kauli moja tu kutokana na mapenzi ama mahusiano ya Queen Darlin lakini pia na mumewe Isihaka Mtoro kwamba wameweza kuachana, na wambea bwana wameweza kusema na kusema kwamba kumeumana huko na kila kitu kimekuwa kikiwekwa wazi na watu wakirudi kwa kipa. So bwana, ni kama vile mapenzi ya Queen Darlin lakini pia na Isihaka Mtoro ni kama vile amefikia mwisho kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakisema na wambea wamekuwa wakifuatilia sana maneno haya kwa muda mrefu sana, na kila kitu ambacho bwana kingeweza kutokea ni kwa sababu tu kwamba moja kati ya watu ama Tanzania wamekuwa wakiweza sana biashara la kufuatilia maisha ya watu, na ndio maana vitu kama hivi hapa vikitokea firstly unaweza kuvipata kwa sababu watu wako very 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 careful na maisha ya watu, na ndio maana kitu kama hiki hapa tumeweza kukisikia kwa mapema sana. So ngoja tuone nao wakiweka hadharani kwamba ataweza kusemaje kati ya Queen Darlin lakini pia na Isihaka. So bwana, ndio kitu kama hicho hapo kimeweza kutokea. So unaweza kuandika maoni yako na kusema kitu gani ambacho wewe una think, so itakuwa vyema sana. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.